Julieti! Wa Julieti! We Juli! Julieti!
Nakuja shoga yangu.
Wewe naye, naona mengi yanampita kujifungia fungia ndani tu. Kama mbona ndo kama haya. Hapana kwa kweli.
Karibu Salome.
Unajifungia ndani kama koko rafiki yangu.
Na mbona mbio mbio ukawa unatafuta na kausha damu, nini shida?
Nisikize shoga yangu. Wewe una ndoa, mimi sina. Na kwa jinsi unavyompenda yule bwana, siwezi kuruhusu ndoa yako wala mume wako akawa kisima cha kijiji, kila mwanamke alichotee.
Hebu subiri kwanza. Salome, mbona unaongea kwa mafumbo? Maneno yako hayana wazi wala mwelekeo, sikuelewi.
Shoga yangu, la mgambo likilia ujue kuna jambo. Shoga, mumeo kashaibiwa.
Mume wangu? Mume wangu huyu huyu Sengo.
Huyo huyo. Hauna mwanamume mwingine humo ndani. Anakusaliti. Tena, huu sio muda wa kukaa. Utamkosa huyo baba.
Kivipi?
Shoga, nimeenda pale kwenye ile baa Patamroji. Pembeni pale si wanauza nyama za kuku. Basi nikafika mpaka pale. He! Ile kugeuza macho tu namuona mumeo yuko na mwanamke wanakunywa. Wanacheka hatari.
Una uhakika?
Sasa unafikiri nitakutania? Mimi macho yangu mazima, Juli. Sio mzee mimi.
Salome, una uhakika na unachoongea?
Sasa Juli, na utani na wewe kwa hili. Kama unavyonijua shoga yangu, friji langu haligandishi na siwezi kukaa na kitu rohoni. Na picha ninazo. Nataka nikuonyeshe.
Hebu leta nione.
Ona anagonga glass. Hivi kweli mwanamke cha kumchanganya Sengo? Au Juliet umepungua makali? Maana sio kwa shoga yangu nimfahamu mimi.
Sawa. Nataka unipeleke ulipowaona.
Ndio ufunge mlango sasa. Ila usichukue silaha. Si unajua supu ya mbwa unywe ikiwa ya moto. Ikipoa maji tena inyweki.
Sawa, nisubiri nakuja.
Changamka. Tusije tukakuta ashachukua na chumba. Alafu uje na maji, maana sio kwa joto hili. Wai basi, muda unaenda. Dada tuwai. Yaani wewe damu yako imepoa mpaka mambo yako yote. Mbona sikuelewi shoga yangu? Na hilo begi, unataka ukamkate kichwa uweke au?
Hebu twende bwana.
Lazima nijue. Tukienda huko hawapo. Unataka ukate kichwa uniweke mimi? Mimi mwenyewe bado najipenda.
Salome, shida yako unaongea sana. Twende basi.
He. Haya nifuate. Ehe. Shoga, Usikubali kizembe hivyo. Kama timbwili, twende ukalianzishe kweli. Shoga yangu, mwanamke mwenyewe ukimuona kanenepeana huyo, makalio na kichwa havina tofauti. Sio shem kaanza ile sura kama dubu.
Yaani shoga yangu, mimi nataka nikamuone huyo mtu aliyenizidi mimi muonekano kunibia mume wangu Sengo.
Hakuzidi wapi, ni vituko tu. Ila shoga yangu, kama unavyojua mapenzi ni upofu. Huenda Sengo kapofuka.
Aache kupofuka na mimi niliyekaa naye miaka 10 ndani ya ndoa akapofuka na kiuka njia.
Ndio ukapambane shoga yangu, maana dhahabu ikiunguzwa ung'ara zaidi. Sasa ukazembee, anakuja kutoa 2000. Huko nyumbani haturudi wala hatukuhudumia. Shauri yako. Dunia break tena. Hatujafika, ni hapo mbele tu. Au unaogopa?
Nisikilize Salome. Yaani safari ya watu wawili haichoshi, ila unaongea sana mpaka unachosha shoga yangu. Hebu twende bwana.
Umeshaanza shoga yangu. Haya, ngoja ninyamaze. Twende na safari.
Ukinipambania nikapata chumba changu kizuri, nikatoka nyumbani, yaani nitakuwa nalala mpaka asubuhi. Mimi hata sikufaidi yani.
Ya, naelewa karembo kangu. Hata mimi namisi kasauti chako cha upole kama nini.
Mwanaume muongo wewe. Sasa sauti yangu na mkapa vina tofauti gani?
Zeeka yule sasa. Kwanza ana sauti kama jaiva. Awe. Sio kila sauti inaweza kumtoa nyoka pangoni. Kuna nyingine ni matatizo tu.
Ehe, shoga yangu, kingedere chenyewe kile pale kinazidi kumpuliza mumeo aingie kingi. Mtoto mbaya yule. La!
Tulia shoga yangu. Hilo niachie mimi. Twende.
Hizi.
Za kazi mume wangu. Za saizi mume wangu. Hivi wewe binti, damu yako imechemka sana mpaka inachemkia kwa wanaume za watu, si ndio?
Dada samahani. Sikujui, hunijui. Utaka katemea mtoto wa chapa? Alafu kwanza wanaume wenyewe wachache. Kama amempata huyu, kwa nini sinjoe naye maisha?
Hivi Sengo, unakisikia kipaka chako kinavyoropoka? Hivi mume wangu, wewe kwenda kutoka na kisimbulizi kama hichi ambacho hakina mbele wala nyuma.
Yaani kama dharau haka. Si ukatie mbao. Unakaangalia nini?
Wewe dada koma, anipige aoni. Alafu kwanza unahangaika nini wewe? Rudi nyumbani. Sengo akitoka hapa atakuja, kwa sababu siondoki na macho yake wala miguu yake.
Oh. Kumbe wewe ni jeuri, si ndio?
Utajua mwenyewe Sengo naye na natamba naye. Alafu mafunzo aliyokupa kungwi hii yamepita zama zake. Sasa hivi upo kwenye zama za ubaya ubwela.
Eti. Kwa hiyo Sengo mume wangu una uhakika kabisa hiki kitoto kimenizidi mimi na sikupi furaha, si ndio?
Na hapana mke wangu.
Juliet. Hivi kinakujibu je, unamwangalia? Angeingia kwenye himaya yangu huyu, angesema Chupa zote za bia zingeisha kichwani.
Ah, eti nini?
Mke wangu.
Shiki bwana, unaogopa nini? Enyi ndugu zangu mizimu, nawaita mje mtoe funzo kwa hawa watu litakalowatesa maishani mwao.
Na mke wangu.
Naomba huyu mwanaume akitembea na mwanamke yoyote tofauti na mimi mke wake, uume wake usifanye kazi na asiwe na nguvu za kiume, na kila mwanamke atakayemtongoza amkatalie.
Mke wangu.
Na huyu mwanamke kutokana na dharau na kiburi alichokionyesha asiweze kubeba ujauzito, na kila mwanaume atakayekuwa naye na kulala naye amkatae. Pia mwili wake utoe harufu mbaya siku zote.
Mke wangu. Mke wangu.
Mchana mwema.
Mke wangu, ndo nini sasa hiki? Eh? Naomba unisamehe.
Niache.
Lo, nimelogwa mimi. Dada, naomba nisamehe, sitarudia tena. Nimelopoka tu. Samehe dada.
Umeropoka imekuwa chafya hiyo. Hey, sasa ubaya ubwela umekugeukia. Endelea kuenjoy.
Mke wangu, kwa nini mnaniroga jamani?
Hata jela ni kwa ajili ya majambazi sugu kama wewe. Endelea. Twende Salome.
Mke wangu, nisikilize.
Koma. Sengo. Endelea na malaya wako. Ukimaliza utarudi nyumbani. Hapa si ndo kazini kwako? Endelea.
Hapana sweetheart.
Kawa switi yati mara hii. Ndio.
Mke wangu. Mke wangu.
Sengo umenipoza mimi. Sengo, kumbe mke wako mchawi. Ah!
Kumbe wewe ni ubongo eh? Wakati unamjibu dharau utegemea nini? Eh?
We Sengo, Sengo jamani, nimelogwa mimi. Jamani, mimi mtu sumu. Sengo kanipoza mimi. Sengo kanipoza mimi.